Walimu wa skuli hizo wakizungumza na kamati ya kudumu ya huduma za jamii ya halmashauri ya wilaya Kati wamesema kwamba tatizo hilo ni la muda mrefu na kuwa linatokana na ujenzi usiozingatia viwango na kutumiwa pia na wapita njia kwa vile skuli hizo hazina uzio. Wamesema tatizo hilo litaendelea kuwapa usumbufu endapo nguvu za pamoja kati ya viongozi, kamati za skuli, wazazi na wadau wengine hawatajizatiti kuliondoa.
Tatu wanatumia watoto wa kiume, viwili wanatumia watoto wa kike, kimoja kwa ajili ya nasari na kimoja kwa walimu. Lakini hivyo vyote havifai. Taarifa nilizozipata kabla ya kuja hapa ni kwamba hivyo vyoo vilikuwa vimejengwa katika, sijui niseme vimekosewa labda, lakini baada ya kufanyiwa ukarabati kwa makosa hayo, mimi nilivyovikuta nimeona kama ndo vilikuwa vimefanyiwa ukarabati, vilikuwa vimezidishwa. Na hivi sasa hivi muda nilokaa karibu sijui niseme kama mara tatu au zaidi, tumejaribu kufanya labda uzibuaji, maana kutumia yetu hatumalizi wiki, vinaziba tunazibua, tunatafuta fundi tunazibua, na fundi tukimuita tunatumia kuanzia shilingi 40,000 au 50,000.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Mariam Hamis amesema lengo la kutembelea skuli hizo ni kutaka kufahamu matatizo yanayokabiliana nayo na kusema kamati itajitahidi kuyatafutia ufumbuzi matatizo waliyoyaona kwa haraka.
Tembelea au kujua matatizo yanayokuta jamii kwenye sekta ya elimu, afya na kilimo. Ndio lengo la ziara yetu hii. Pia na ukiwemo na udhalilishaji katika maskuli, mitaani, kujua matatizo ya vyoo, walikuwa jamii haina vyoo kwa sababu kuna maradhi ya mlipuko. Tunahamasisha hiyo uchimbaji wa vyoo.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.